Bwana Yesu asifiwe.
I thank God for this evening.
Namshukuru Mungu kwa jioni hii ya leo.
We will be sharing the Word of God titled New Beginning.
Tutashiriki neno la Mungu lenye kichwa cha habari Mwanzo Mpya.
And we'll be reading Isaiah 43:18-21.
Na tutasoma kitabu cha Isaya sura ya 43 mstari wa 18 hadi 21.
God is telling us in Isaiah that He is making a new thing.
Mungu anatuambia katika Isaya kwamba yeye amefanya kitu kipya.
He is making a new thing, and He is making a new thing in our life.
Na yeye anafanya kitu kipya ndani ya maisha yetu.
And He will give us a new heart.
Na pia atatupa moyo mpya.
So we are Christians and we are born again.
Sisi ni Wakristo na tumezaliwa mara ya pili.
But most of the time, even in the field, you find a lot of people when we go in the field.
Na mara nyingi sana tunapoenda katika shamba la Bwana tunakutana na watu wengi.
And when you try to tell them about the gospel of Jesus Christ,
Na unapojaribu kuwaambia kuhusu Injili ya Yesu Kristo,
if you ask them, are you saved? They will say, I am saved.
ukiwauliza kwamba je, umeokolewa? Atasema ndiyo, nimeokolewa.
But if you ask them now, can you tell me about the salvation that you have received? Like, explain to me that salvation that you have received.
Na unapojaribu kumwambia kwamba hebu nielezee wokovu ambao umeupata,
They fail to do so.
wanashindwa kufanya hivyo.
So, in this Word of God today, the new beginning,
Na kwa hiyo leo katika neno hili la Mungu leo, mwanzo mpya,
we will be talking more about the gospel.
tutakuwa tunazungumza zaidi kuhusu Injili.
In the introduction,
Katika utangulizi
we know that we are saved or we have salvation because we heard the gospel.
tunajua kwamba tumeokolewa au kwamba tumepata wokovu kwa sababu tunayo Injili.
We received this gospel.
Tumeipokea hiyo Injili.
Maybe somebody preached the gospel to us and we received this gospel.
Labda mtu alihubiri Injili kwetu na sisi tumeshaipokea hiyo Injili.
Now, if we have received this gospel, then we must be able to tell others about this gospel.
Na kama tumepokea hii Injili, basi ni lazima sisi tuwe na uwezo wa kumwelezea mtu mwingine hiyo Injili.
If we cannot tell others about this gospel that we have received, then this gospel means nothing to us.
Na kama hatuna uwezo wa kumwelezea mtu mwingine hiyo Injili ambayo tumepokea, basi hii Injili kwetu sisi ni bure.
So in the introduction, shortly I can say, if we really are the saved people, if we claim that we have salvation, we must be able to tell others about this salvation that we have received.
Kwa hiyo katika utangulizi tutaongea kwamba kama sisi ni watu ambao kweli tunasema tumeokolewa, basi sisi lazima tuwe na uwezo wa kumwelezea mtu mwingine hiyo Injili.
That means this gospel that I have received, I have to do the arrangement of it in my heart first.
Hii inamaanisha kwamba hiyo Injili ambayo nimeipokea lazima niipangilie kwanza ndani ya moyo wangu,
And then I must be able to enjoy this gospel.
lakini pia lazima niweze kuifurahia hiyo Injili.
In my side, I can say there is one thing that I enjoy doing,
Kwa upande wangu mimi naweza kusema kuna kitu kimoja ambacho huwa nafurahia kukifanya,
and that thing is eating.
na hicho kitu ni kula.
When I'm eating, I feel so good.
Wakati ninakula huwa najisikia vizuri sana.
I enjoy doing that.
Huwa nafurahia sana kufanya hivyo.
Now, why am I enjoying it?
Kwa nini nafurahia kufanya hivyo?
I enjoy doing so because I find that the taste of food is good.
Nafurahia kufanya hivyo kwa sababu nakuta ladha ya chakula ni kizuri sana.
But another thing that I enjoy doing most is eating my own food, that the food that I have made myself.
Kitu kingine ambacho huwa nafurahia ni kula chakula ambacho nimekiandaa mimi mwenyewe.
I get very excited when I eat the food that I have made more than that another person has made.
Huwa najisikia vizuri sana ninapokula chakula ambacho nimekiandaa mimi mwenyewe kuliko kula chakula ambacho ameandaa mtu mwingine.
And sometimes when I cook, I just say, wow, this thing has become so, so good.
Na huwa wakati napika huwa kuna wakati nasema kwamba hichi chakula kimekuwa kitamu sana.
Now, if I have received this gospel,
Kwa hiyo kama nimeipokea hiyo injili,
the same thing as I'm enjoying cooking the food and eating the food that I have made by myself,
kama vile ninavyofurahia kula chakula ambacho nimekiandaa mimi mwenyewe,
the same thing, this gospel that I have received, first of all, I have to know the arrangement. I have to make the arrangement of that gospel in my heart.
vile vile hiyo injili ambayo nimepokea lazima niweze kuipangilia ndani ya moyo wangu.
And I must see that the gospel that I have received is something good, something that I can enjoy.
Na hii injili ambayo nimepokea lazima niione kwamba ni kitu fulani kizuri ambacho lazima nikifurahie.
I have to enjoy telling other people.
Lazima nifurahie kuwaambia watu wengine.
I have to find enjoyment in just healing myself through this gospel.
Lazima nifurahie kupata uponyaji kupitia hiyo injili.
Now, this is how this gospel is being arranged in my heart.
Kwa hiyo kwa hali hiyo nasema kwamba hii injili imepangiliwa ndani ya moyo wangu.
And from there now, I can be a witness.
Na kutoka hapo naweza kuwa shahidi.
I cannot give something that I do not have.
Siwezi kumpa mtu kitu ambacho mimi sina.
So I must first know truly the depth of this gospel.
Lazima mimi nifahamu kwa hakika kina cha hiyo injili.
If I know the depth of it, then I can be a witness to tell other people.
Kama naifahamu injili kwa kina zaidi, basi naweza kumwambia mtu mwingine.
So we have to remember one thing.
Kwa hiyo lazima sisi tukumbuke kitu fulani hivi kimoja.
When we are talking about this gospel, it's something that shapes our spiritual state.
Tunapozungumzia hii injili ni kitu fulani hivi ambacho kinabadilisha hali zetu za kiroho.
And God is interested more in our spiritual states than any other thing.
Na Mungu anafurahishwa sana na hali zetu za kiroho kuliko kila kitu chochote kile.
So if I have gospel,
Kwa hiyo kama nina injili,
if the gospel is really arranged in my heart, I have the arrangement of the gospel in my heart,
kama kweli injili imepangiliwa vizuri ndani ya moyo wangu,
and if I enjoy this gospel,
na kama nafurahia hiyo injili,
my spiritual state first is the first important thing for me.
kwa hiyo hali yangu ya kiroho inakuwa ni kitu cha kwanza cha muhimu sana kwangu.
Through this gospel, I change my spiritual state.
Kupitia hiyo injili nabadilisha hali yangu ya kiroho.
Amen. Now, God desires that through that spiritual state,
Kwa hiyo Mungu anaamua sasa kupitia hiyo hali ya kiroho.
his desire, the desire of God through my spiritual state,
Kwa hiyo maamuzi ya Mungu kupitia hali yangu ya kiroho
is that if I face problems,
ni kwamba ninapokutana na matatizo,
I must be able to see the answers of all these problems.
mimi lazima niweze kuona majibu ya hayo matatizo.
Amen.
Amen.
Remember, even when humankind got into the fundamental problems,
Tunajua hata wakati mwanadamu alipokwenda kuangukia kwenye matatizo ya asili ya mwanadamu,
God himself gave the answer to mankind.
Mungu mwenyewe alitoa jibu kwa mwanadamu,
And that answer was Christ.
na hilo jibu ni Kristo.
So even in our just normal problems that we find every day in our lives,
Kwa hiyo hata katika matatizo yetu ya kawaida ambayo tunakutana nayo katika maisha yetu ya kawaida kila siku,
as born-again Christians,
kama Wakristo
we should see the problems in a different way as those people outside see those problems.
lazima tuweze kuona matatizo yetu kwa namna tofauti kuliko wale watu wa nje wanavyoona hayo matatizo.
Remember, Joseph, he got this big problem in his life.
Tunamkumbuka Yusufu alikutana na tatizo kubwa sana kwenye maisha yake.
His brothers sold him
Kaka zake walimuuza
to slavery.
kuwa mtumwa.
But rather than Joseph feeling angry or thinking that one day I will revenge my brothers, that problem, it was an opportunity, or it was the answer for him to become great one day.
Badala ya Yusufu kukasirika na kusema kwamba siku moja nitakuja kulipiza kitu kibaya kwa hawa ndugu zangu walioniuza, lakini tunaona lile tatizo linageuka kuwa baraka kwa Yusufu, likamfanya kuja kuwa mtu mkubwa baadaye.
Amen. So if we find problems, let us see that problems are not problems.
Kwa hiyo tukiwa na hii Injili basi matatizo sio matatizo,
But those problems has answers.
lakini hayo matatizo yana majibu,
And then we should find those answers within the gospel.
na lazima tutafute haya majibu ndani ya Injili,
Because within the gospel, the Bible says that there is a treasure, there is everything that we need in the gospel.
kwa sababu Biblia inasema ndani ya Injili kuna kila kitu, kuna hazina zote.
Amen.
Amen.
And another thing, if maybe we find ourselves in conflicts,
Na kitu kingine, labda tukijikuta katika migogoro,
we must see that these conflicts are the way for us to be renewed.
lazima tuone kwamba haya matatizo ni sababu ya sisi kuwa kufanywa wapya.
These conflicts should be seen as a time for us to prepare our vessels.
Lazima tuone kwamba hii ni nafasi ya sisi kuandaa vyombo vyetu.
And here I will give an example to Abraham.
Na hapa nitatolea mfano kuhusu Ibrahimu.
Abraham, we remember that he had his relative, his brother's son, Lot.
Tunafahamu kwamba Ibrahimu alikuwa na ndugu yake aliyekuwa anaitwa Lutu.
God told Abraham to go away from that place that he was staying and go to another land that God will show him.
Mungu alimwambia Ibrahimu kwamba toka wewe katika nchi ya baba yako na uende katika nchi nitakayokuonyesha.
But God's desire, hamu ya Mungu, it was for Abraham to go there alone.
Na hamu ya Mungu ilikuwa ni Ibrahimu aende yeye mwenyewe kule.
It was not for Abraham to take other people. It was the message for Abraham only.
Ilikuwa sio wakati wa Ibrahimu kumchukua mtu mwingine. Ile ulikuwa ni ujumbe wa Ibrahimu yeye mwenyewe.
But then Abraham took Lot with him.
Lakini baadaye Ibrahimu akamchukua Lutu pamoja na yeye.
And we see that when they reached to that land, they were in conflicts.
Na tunaona baada ya kufika kwenye ile sehemu ambayo Mungu alimuonyesha wakawa na migogoro.
Because Lot wanted to have his place and Abraham wanted to have his place too.
Kwa sababu Lutu alitaka kuwa na sehemu yake na Ibrahimu pia alitaka kuwa na sehemu yake.
So they were in conflicts.
Kwa hiyo wakawa katika migogoro.
But remember, Abraham, he was a person who had gospel.
Lakini kumbuka Ibrahimu ni mtu ambaye alikuwa na Injili.
He was different from Lot.
Alikuwa ni tofauti na Lutu.
So Abraham just decided, he said, okay, you choose the place where you want.
Kwa hiyo Ibrahimu akaamua akamwambia Lutu, sawa, basi wewe chagua sehemu ambayo wewe unataka.
Choose the places where you think it's a fertile land and it has everything, it has water. You just take that land and I will take the other land that you have left.
Chagua sehemu ambayo wewe unapenda, ambayo unahisi ni sehemu yenye rutuba, ni ardhi nzuri. Chagua, alafu mimi nitachukua hiyo sehemu nyingine ambayo itakuwa imebaki.
Can you do that?
Unaweza kufanya hivyo?
It's difficult to do, right?
Ni ngumu kufanya hivyo.
But Abraham had the gospel within him and he knew that even if I stay at a place where it is not fertile, as long as I have the gospel, as long as I have God with me, everything will work out.
Lakini Ibrahimu kwa sababu alikuwa na Injili, alijua hata kama nikikaa sehemu ambayo ni ardhi mbaya, udongo hauna rutuba, kila kitu kitakuwa sawa.
Amen.
Amen.
So we know what happened after Abraham took that land. Do you know the land that Lot take? Do you know that land? Do you know the name of that land?
Na tunajua nini kilitokea baada ya Ibrahimu kuchukua ile sehemu yake. Je, tunafahamu kwamba yeye Lutu alichukua sehemu gani?
Do you know the land that Lot took?
Mnafahamu kwamba Lutu alichukua sehemu gani?
It was Sodom and Gomorrah.
Ilikuwa ni Sodoma na Gomora.
It was burnt. We know the story of Sodom and Gomorrah, right?
Ilichomwa moto. Tunafahamu historia ya Sodoma na Gomora.
So that was the place where Lot chose, but he chose by just using his eyes that this place is good and it's fertile, I can take it.
Kwa hiyo ni sehemu, Sodoma na Gomora ni sehemu ambayo Lutu alichagua, na yeye alichagua kwa kutumia macho yake ya damu na nyama, aliangalia akaona ni nzuri, lakini kumbe kiroho ilikuwa ni sehemu mbaya.
But though Abraham took a place that was not good, still he got a lot of answers.
Ingawa Ibrahimu alichukua sehemu ya ardhi ambayo sio nzuri sana, lakini Ibrahimu alipata majibu mengi sana.
So the conflicts were a place for Abraham to be renewed.
Kwa hiyo ule mgogoro ilikuwa ni sehemu ya Ibrahimu kufanywa upya,
And he prepared his vessel and God blessed him with a lot of blessings.
na pia ilikuwa ni nafasi ya yeye kuandaa chombo chake, na Mungu akambariki sana.
Amen.
Amen.
Let me not talk a lot about that place. Let's go to another place.
Also, if we find that there are crises in our lives,
Na kama tukikutana na hatari kwenye maisha yetu,
let us see that this is an opportunity
sisi tuone hiyo kama nafasi
for God to bless us.
ya Mungu kutubariki sisi.
Amen.
Amen.
Though there were flood at the time of Noah,
Ingawa kulikuwa kuna gharika kipindi kile cha Nuhu,
but Noah made an ark.
lakini Nuhu alitengeneza safina.
And through that ark, we see that Noah was saved.
Na kupitia ile safina tunaona kwamba Nuhu aliokolewa.
Amen.
Amen.
So during the crisis, God will tell us in advance that there is a way for you to pass.
Kwa hiyo katika hatari Mungu atatuambia mapema
There is a way for us to pass.
kwamba kuna njia nyingine ya sisi kupitia.
Amen.
Amen.
So we should not worry about anything.
Kwa hiyo sisi tusiogope chochote kile.
Amen.
Amen.
Because God is with us.
Kwa sababu Mungu yuko pamoja na sisi.
Amen.
Amen.
Now, the title today says the new beginning.
Kwa hiyo kichwa cha somo leo kinasema mwanzo mpya.
If we really want to get these, if we have to start the new beginning,
Kwa hiyo kama sisi tunataka kuanza mwanzo mpya,
we must find the answers to these three things.
lazima tupate majibu ya vitu hivi vitatu.
First of all, it's about our past.
Ya kwanza kabisa ni kuhusu maisha yetu yaliyopita,
And secondly, it's about the present.
na ya pili ni sasa,
And lastly, it's about the future.
ya mwisho ni mbele.
We know that the cause of all these problems that we are facing in this world,
Tunajua chanzo cha matatizo yote ambayo tunakutana nayo sasa hivi hapa ulimwenguni
it was because of the fundamental problems caused by mankind.
ni kwa sababu ya matatizo asili ambayo yalisababishwa na mwanadamu.
Amen.
Amen.
But then we know that in the past, what God really desired in our lives,
Na tunafahamu kwamba tangu mwanzo kwamba kitu gani Mungu aliamua kwenye maisha yetu.
the first thing it was that mankind should stay with God.
Cha kwanza kabisa Mungu alitaka akae na huyu mwanadamu.
The Bible says in Genesis 1:27 that God created man in his own image and likeness.
Biblia inatuambia kwamba katika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27 kwamba Mungu alimuumba mtu kwa mfano wake.
That means God put the Spirit, his spirit in man.
Hii inamaanisha kwamba Mungu aliweka roho yake ndani ya mwanadamu.
This spiritual state of mankind at this time, it was a very good spiritual state.
Wakati ule hali ya kiroho ya mwanadamu ilikuwa ni nzuri sana.
God always desired for mankind to enjoy being with him.
Mungu alitaka huyu mwanadamu afurahie kuwa pamoja na yeye.
If we are together with God, it means that even the problems, as we have said, these problems are no longer problems.
Na kama tulivyosema kwamba kama sisi tuko pamoja na Mungu, basi haya matatizo sio matatizo tena.
So God found the answer to mankind even when this man sinned against him, still God gave his answer.
Mungu pia akaleta majibu hata yule mwanadamu alipotenda dhambi, Mungu akaleta jibu.
So we must remember every time that always our spiritual state should come back to this place, Genesis 1:27.
Kwa hiyo sisi kila siku tukumbuke kwamba lazima hali yetu ya kiroho irudi kwenye Mwanzo 1:27.
And also in Genesis
Na pia katika Mwanzo
2 verse 7,
sura ya pili mstari wa 7,
God gave his breath to man.
Mungu alimpulizia mwanadamu pumzi ya uhai.
It's like today we have the Holy Spirit.
Ni kama leo tunavyosema kuna Roho Mtakatifu.
We cannot do anything without the power of the Holy Spirit.
Sisi hatuwezi kufanya chochote kama hakuna nguvu za Roho Mtakatifu.
We need the spiritual power for us even to fight the spiritual battles.
Tunahitaji nguvu za kiroho ili sisi tuweze kupigana vita vya kiroho.
So let our spiritual state always be back to the place where we have the spiritual power.
Kwa hiyo hali zetu za kiroho kila siku zirudi kwenye ile hali ambayo huwa tunakuwa na nguvu za kiroho.
And also, at this time, mankind was blessed and he was given authority in Genesis 1:28.
Lakini Lakini pia wakati ule mwanadamu alibarikiwa
He had authority.
na akapewa mamlaka,
But then he lost that authority because he listened to the voice of Satan.
lakini akapoteza yale mamlaka kwa sababu alisikiliza sauti ya shetani.
Now, we are saved.
Sasa sisi tumeokolewa.
One of the blessings that we have received is that God has given us back the authority.
Moja ya baraka ambazo sisi tumepata ni kwamba Mungu ameturudishia mamlaka.
Jesus said to Peter that I have given you the key to heaven.
Yesu anamwambia Petro kwamba nimekupa wewe ufunguo wa mbinguni,
That whatever you close here on earth, it will be closed in heaven.
na kwamba chochote utakachokifunga duniani kitakuwa kimefungwa na mbinguni pia,
And whatever you open here on earth, it will be opened in heaven.
na chochote ambacho utakifungua hapa duniani kitakuwa kimefunguliwa na mbinguni pia.
So as I said, God's desire, He is mostly looking to our spiritual state.
Kwa hiyo Mungu yeye, hamu ya Mungu siku zote yeye anatamani hali yetu ya kiroho iwe nzuri.
And that spiritual state is for us being together with God
Na hiyo hali ya kiroho ni sisi kuwa pamoja na Mungu,
and enjoying the power of the Holy Spirit,
kufurahia nguvu za Roho Mtakatifu,
and lastly, enjoying the authority that He has given back to us.
na pia kufurahia mamlaka ambayo Mungu ameturudishia tena.
Why? Because in the past, all these things were taken away from us.
Kwa nini? Kwa sababu hapo nyuma hayo mambo yote yalikuwa yameondolewa kutoka kwetu.
But through Jesus Christ, God wants us to return back to this spiritual state.
Lakini kupitia Yesu Kristo Mungu anataka kuturudishia sisi hali ya kiroho kama hivyo hapo.
And now the Bible is telling us that we have become the temple of God.
Na sasa Biblia inatuambia kwamba sisi tumekuwa hekalu la Mungu.
In 1 Corinthians 3:16.
Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16.
Because the Holy Spirit lives in us.
Kwa sababu Roho Mtakatifu anaishi ndani yetu.
Now, if the Holy Spirit lives in us, that means God is with us.
Na kama Roho Mtakatifu anaishi ndani yetu, hii inamaanisha kwamba Mungu yuko pamoja na sisi.
Always we should remember that God is with us, and we should always be able to enjoy this gospel.
Kwa hiyo kila siku sisi lazima tuweze tuamini kwamba Mungu yuko pamoja na sisi na tuweze kufurahia hii Injili.
Amen.
Amen.
And in enjoying this gospel,
Na katika kufurahia hiyo Injili,
we know that our God works in Trinity.
tunajua kwamba Mungu wetu anafanya kazi katika utatu.
God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
God, He is the creator of everything we know.
Mungu yeye ni muumbaji wa kila kitu, tunajua.
And He was the master planner of our salvation.
Na yeye ndiye aliyepangilia, ni mtu ambaye mkuu aliyepangilia wokovu wetu.
But then Jesus, God the Son, He came to fulfill that salvation.
Na Yesu mwana wa Mungu ndiye aliyekuja kutimiliza hiyo wokovu.
And the Holy Spirit is still working in us even now to continue to help us live in that salvation.
Na Roho Mtakatifu anaendelea, anafanya kazi na hata sasa anafanya kazi ili kuendelea kutimiliza huu wokovu ndani yetu.
So every time, let us remember what we carry inside of us.
Kwa hiyo sisi lazima tukumbuke kwamba tumebeba nini ndani yetu.
Let us not worry about anything.
Sisi tusiogope kitu kingine chochote.
If we find problems,
Kama tukikutana na matatizo,
if we face some conflicts,
kama tukikutana na migogoro,
let us remember what we carry inside of us.
sisi tukumbuke kwamba tumebeba nini ndani yetu.
Amen.
Amen.
And also, let us remember to enjoy the blessings of the throne.
Lakini pia tukumbuke kufurahia baraka za kiti cha enzi.
The throne of heaven is backing us up.
Kiti cha enzi cha mbinguni kimerudi ndani yetu tena.
And the throne of heaven is our background.
Kiti cha enzi cha Mungu ni asili yetu sisi.
Amen.
Amen.
So let us always remember this. And if we do this, we will become the light that shines to the 237 nations.
Na sisi tukiweza kufanya hivyo basi tutakuwa nuru ambayo inaangaza mataifa 237.
Amen.
Amen.
Amen. And then we know that a lot of people worry about how life will turn out in the future.
Na tunajua kwamba watu wanaogopa sana kuhusu maisha ya mbele.
A lot of people are worrying, how am I going to face the future maybe or in some years to come?
Watu wanaogopa sana kwamba huko mbele nitakutana na nini.
Especially even the remnants.
Wakati mwingine hata remnant pia
They ask themselves, will I be able to pass my exams?
wanakuwa wanajiuliza sana, je, nitaweza kufaulu mtihani wangu?
Or maybe I've seen a lot of people who have studied hard, but still they do not have jobs.
Na wengine wanajiuliza pia, nimeona watu wengi ambao wamesoma vizuri sana lakini bado hawana kazi.
So should I continue to study or should I just go home and sleep?
Kwa hiyo niendelee kusoma au nirudi nyumbani nikalale?
They are confused.
Wanachanganyikiwa.
Why?
Kwa nini?
Because they do not have any hope inside of them.
Kwa sababu hawana tumaini lolote ndani yao.
Imagine if someone doesn't have the gospel.
Hebu fikiri kama mtu hana injili
He's facing these problems that are now arising every day in this world.
na akakutana na matatizo haya ambayo yanajitokeza kila leo,
How are they going to solve these problems?
ataendaje kutatua haya matatizo?
It is impossible.
Haiwezekani.
Without the gospel, it is impossible.
Bila injili haiwezekani.
Everybody now is crying out there, life has become so hard.
Kila mtu sasa hivi analia kwamba maisha yamekuwa magumu,
The cooking oil price is high.
mafuta ya kupikia bei imepanda sana,
The food price is high.
bei ya chakula ipo juu,
Even the fare cost has gone high.
nauli pia imepanda.
How are they going to live?
Wataenda kuishije?
But for us who have the gospel,
Lakini kwetu sisi ambao tuna injili,
this crisis,
hiyo hatari,
it's an opportunity for us.
hiyo ni nafasi kwetu sisi.
Amen.
Amen.
This is our opportunity.
Hiyo ni nafasi yetu.
God said that if we are in Christ,
Yesu anasema sisi kama tupo ndani ya Kristo,
all the treasures that God has in his kingdom, they are in store for us.
hazina zote ambazo Mungu anazo katika ufalme wake zimekuja kwetu.
We inherit the same blessings.
Tunarithi baraka.
Amen.
Amen.
So if we are the inheritors of those blessings, at the time when we face this crisis, we should not worry.
Kama sisi ni warithi wa baraka za ufalme wa Mungu, basi hata kama tukiwa katika hatari, sisi hatutaogopa chochote.
So in our future, there is something for us to hold to.
Lakini mbele yetu sisi kitu gani tunapaswa kukamata?
Our CVDIP.
CVDIP zetu.
Covenant,
Agano,
vision,
maono,
dream,
ndoto,
image,
taswira,
and then we have the practice.
lakini pia tuna utekelezaji.
If we understand these five things correctly,
Kama tukielewa hivi vitu kwa usahihi kabisa,
our future won't be something to worry about.
maisha yetu ya mbele itakuwa ni kitu ambacho sio cha kuogopwa kabisa.
Amen.
Amen.
When we talk about the covenant, we are talking about the covenant that is Christ himself.
Tunapozungumzia agano, tunamaanisha agano ambalo ni Kristo mwenyewe.
We know that Christ has come and he changed our fate.
Tunajua kwamba Kristo amekuja na amebadilisha hatima yetu.
We were supposed to be the children of the devil.
Sisi tulipaswa kuwa watoto wa shetani.
We were supposed to go to hell after we die.
Tulikuwa tunapaswa kwenda jehanamu baada ya kufa.
But when Christ came,
Lakini baada ya Kristo kuja,
he changed all that
Yesu alibadilisha hayo yote,
because he had the authority to do that.
kwa sababu yeye ana mamlaka ya kufanya hayo.
Now, the same Christ who had this authority, if he changed our spiritual fate,
Kwa hiyo huyo Kristo ambaye ana mamlaka hayo,
who changed this fate,
kwa hiyo Kristo ambaye amebadilisha hiyo hatima yetu,
he knows also about our future.
anafahamu pia kuhusu maisha yetu ya mbele.
He knows about our tomorrow.
Anajua kuhusu kesho yetu.
If he knows about our tomorrow, then we should hold tightly to him.
Na kama yeye anafahamu kesho yetu, basi la sisi tumkamate vizuri sana.
Holding to Christ is holding to the covenant.
Kumshika Yesu ni sawa sana kuishika agano.
Amen.
Amen.
So let us hold tightly to this covenant of God
Kwa hiyo tuikamate ile agano la Mungu vizuri sana,
And all the things that we need will be taken care of.
na vitu vyote ambavyo sisi tunavihitaji Mungu atatupatia.
One day Peter asked Jesus,
Siku moja ya Petro alimuuliza Yesu
we have left everything.
kwamba tumeacha kila kitu,
But truly Peter had nothing.
lakini ukweli kwamba Petro alikuwa hana chochote,
He just had a boat.
alikuwa na boti tu.
But he asked Jesus, we have left everything
Lakini alimuuliza Yesu kwamba tumeacha kila kitu na tumekufuata wewe,
and we have followed you. What will we get?
si tutapata nini?
Peter was so honest. Like Peter was a truthful person. He decided just to say it loud.
Petro alikuwa ni mtu fulani, kama mtu fulani alikuwa hana aibu, alikuwa alisema kwa sauti kabisa
Like, what will we get?
kwamba tutapata nini?
But then Jesus said,
Lakini Yesu akasema
there is no one who leaves his family away and he leaves his job away for me.
kwamba hakuna mtu ambaye atakuwa ameacha familia yake kwa ajili yangu, akaacha kazi yake pia kwa ajili yangu,
Just in vain. Ikawa bure.
alafu ikawa bure.
No.
Hakuna.
Jesus said, you will get 100 times here in this world,
Yesu alisema mtapata mara 100 hapa duniani,
but also in heaven, the eternal life.
lakini pia mbinguni uzima wa milele.
So the fate has been changed.
Kwa hiyo hatima imebadilika,
Eternal life.
maisha ya milele.
But also here in this world, 100 times.
Lakini pia hapa duniani tutapata mara 100.
That means if we hold to the covenant of Christ, everything has been changed. Our fate in this world and even in our future life has been changed.
Hii inamaanisha kwamba tukikamata agano la Mungu, hatima yetu imebadilishwa na maisha yetu ya mbele pia yamebadilishwa.
If we have the vision of Jesus Christ, even our direction in our lives has been changed.
Kama tuna maono ya Yesu Kristo, basi hata mwelekeo wa maisha yetu yanakuwa yamebadilishwa.
Amen.
Amen.
I know we have a lot of visions. There are long-term visions. There are short-term visions that people might have.
Ninajua kwamba tuna maono mengi, tuna maono ya muda mfupi, tuna maono ya muda mrefu. Watu wanaweza kuwa nayo.
But holding to the vision that Christ gives will surely give us the right direction to our lives.
Lakini kuwa na maono ambayo Yesu anatoa ni kubadilisha mwelekeo wa maisha yetu.
This will change the direction of our lives.
Hiyo itabadilisha mwelekeo wa maisha yetu.
Amen.
Amen.
And also about dream.
Lakini pia katika ndoto
We must receive the dream that truly is God's dream.
lazima sisi tupokee ndoto ambayo kweli ni ndoto ya Mungu.
Amen.
Amen.
Our missionary asked us that if you find somebody who is doing the drugs,
Missionary wetu anatuuliza kwamba kwa mfano ukikutana na mtu ambaye anatumia madawa ya kulevya,
that person, 24 hours, he thinking about drugs, drugs, drugs.
yule mtu masaa 24 anakuwa anawaza madawa ya kulevya, madawa ya kulevya, madawa ya kulevya.
But for us as Christians,
Lakini kwetu sisi kama Wakristo
24 hours is about Christ,
masaa 24 yetu ni Kristo tu,
the kingdom of God, and the filling of the Holy Spirit.
ufalme wa Mungu na ujazo wa Roho Mtakatifu.
24 hours, 25 hours, and eternity.
Masaa 24, masaa 25 na milele na milele.
The Word of God should be the one that gives us the image to our life.
Neno la Mungu linapaswa kuwa kitu ambacho kinatupa taswira ya maisha yetu.
The Word of God should define us.
Neno la Mungu
Should define us.
linapaswa kutuelezea sisi.
The Word of God should be our standard.
Neno la Mungu linapaswa kuwa kitu ambacho sisi tunakitegemea.
Amen.
Amen.
So this should be the only thing that gives us the standard of our lives.
Sisi lazima iwe kitu ambacho kinatuongoza sisi, neno la Mungu.
And lastly, if we live this way, even in our future, we will leave behind the masterpiece.
Mwisho, na kama tutaishi tukiwa tumekamata haya mambo yote haya, basi mwishoni tutaacha kumbukumbu.
Amen.
Amen.
In this world.
Katika ulimwengu huu.
Lastly,
Mwisho,
we must know that
lazima tufahamu kwamba
Christ Said, "It is finished."
Kwamba Yesu alisema imekwisha.
All the problems that we had in the past, they are finished.
Kwamba matatizo yetu ambayo tulikuwa nayo hapo nyuma yote yamekwisha.
Who has finished all these problems?
Nani amemaliza haya matatizo yetu yote?
Christ himself.
Kristo mwenyewe.
In the cross, before he died, he said, "It is finished."
Pale msalabani kabla ya kufa alisema imekwisha.
And today the Bible is telling us not to remember about the past things,
Na leo Biblia inatuambia kwamba sisi tusikumbuke yaliyopita,
because God is giving us a new beginning.
kwa sababu Mungu anatupatia mwanzo mpya.
Amen.
Amen.
So let us always know that even if we faced some problems in the past, all these things have been solved by Christ.
Kwa hiyo sisi tukumbuke kwamba hata kama tulikutana na matatizo kule nyuma, sisi tuamini kwamba yote yamekwisha.
But also we should know that in our future,
Lakini pia lazima tufahamu mbele
kwamba that we are preparing the masterpiece in the future.
kwamba tunaandaa kuwa na kuacha kumbukumbu hapa ulimwenguni.
But the most important thing is today.
Lakini kitu cha muhimu sana ni leo.
Today is important.
Leo ni muhimu sana.
Today determines our future.
Leo inaamua kesho yetu.
Amen.
Amen.
If we change our spiritual state today,
Kama tukibadilisha hali yetu ya kiroho leo,
this will determine how our future will be.
hiyo itaamua kwamba huko mbele tutakuwaje.
I'm feeling so good when we go to the field,
Huwa najisikia vizuri sana tunapokwenda katika shamba la Bwana,
because I get the experience. That experience shapes my spiritual state.
kwa sababu napata uzoefu ambao huo uzoefu inabadilisha hali yangu ya kiroho.
And I know when I do the evangelism, I'm also fighting a spiritual battle.
Na pia ninajua ninapofanya uinjilisti pia napigana vita vya kiroho.
So I'm paving a way for my future.
Kwa hiyo nakuwa naandaa njia kwa ajili ya mbele yangu.
What I'm doing today does really matter about my tomorrow, to determine my tomorrow.
Ninachokifanya leo ni muhimu sana kwa kesho yangu.
So let us have this setting of the gospel,
Kwa hiyo leo sasa tuwe na mpangilio wa Injili.
this gospel that we have received,
Hiyo Injili ambayo tumepokea, tuwe na mpangilio na tuifurahie,
to have the arrangement and enjoy this gospel and also be the witnesses.
na pia kuwa shahidi wa hiyo Injili.
That way, we will surely change our spiritual state.
Hii hapa tutabadilisha hali yetu ya kiroho kwa uhakika.
And all these things, all these problems and conflicts won't be a problem or won't be a burden again to us.
Na haya matatizo na migogoro haya hayatakuwa matatizo na wala hayatakuwa mizigo tena kwetu.
Amen.
Amen.
Why? Because God is giving us a new beginning.
Kwa nini? Kwa sababu Mungu anatupatia mwanzo mpya
And it is His word.
na ni neno lake.
He has said His word
Amesema hiyo neno na lazima itatimizwa.
and it shall be fulfilled. Do we believe that God is giving us a new beginning?
Tunaamini kwamba Mungu anatupatia mwanzo mpya.
Amen. If we believe so, now let us, it will be the end of this word, and then we will just pray for closing this session.
Amina. Kama mnaamini basi itakuwa ndio mwisho wa neno la Mungu leo, na tutakuwa tunaomba.
Dear Father in heaven,
Mungu wa upendo,
we thank you for the time that you have helped us, that we have shared this word.
tunakushukuru sana kwa muda huu ambao Mungu umetupatia kushiriki neno lako.
Father, you have promised to give us a new beginning.
Mungu umeahidi kwamba utatupatia mwanzo mpya.
We pray that you will help us to find all the answers within the gospel.
Tunaomba utusaidie sisi tuweze kutafuta majibu yote ndani ya Injili.
Help us to see that within all problems, there are answers that are found in you.
Tusaidie tuweze kuona katika matatizo yote kuna jibu ambalo linatoka kwako.
Help us to hold into Christ as the covenant.
Tusaidie kuweza kumkamata Kristo kama agano lako,
And let this word be fulfilled in our lives.
na neno lako ili likapate kutimizwa ndani ya maisha yetu.
In Jesus' name I pray, amen.
Kwa jina la Yesu nimeomba, amen.